Jamani, nimeamka jana, bajaji nimepanda mimi, nimelipa mimi, nimeumba mimi, ila imekukera wewe. Eti mtu star mzima unapanda bajaji. Mbona star na kipilipili? Mbona star nimeamka na matongotongo? Mbona star na kunya? Wewe unaletea ustar, ustar nini? He, sipande bajaji we. Kama gari langu bovu. Kama sina hela ya mafuta. Mungu wangu mimi siwezi. Eti kwa mimi nijinyime nipande Uber kisa wewe unione star. My dear, I'm not a star. Kunguru hapa. Bibi nina mdomo mchafu, ukiwezekana niite takataka. Yaani kama ustaa kwako ndo paka mtu apande gari. Baby, nenda huko ukakutane na viumbe vinavyokodisha. Achana mimi. Mimi nitapanda bajaji, napenda myumbo wa bajaji. Gari yangu sile pale. Unataka kuona gari? Eh? Unataka nini? Mbwa.
Ya maneno ya GIGY Money, na hiyo ni kufuatia kwa mchakato ambao ulikuwa umetokea hapo awali. Ni kwamba kuna video zilisambaa sana mitandaoni baada ya video za Paula kuonekana na request Bolt. Kulikuwa pia na video ambazo zilikuwa zinamuonyesha GIGY Money akiwa anapanda bajaji, kitu ambacho wabongo wengi sana wameona kama vile ni fedhea. Wameitumia hiyo pointi kumkandamiza, kumsema, kumjaribu tu ajisikie kufadhaika kwa namna moja au nyingine, yani kumshusha bwana, in one way or another, wakisema wakidai kwamba inakuwaje star anapanda bajaji. So Gigi aliwajibu hivyo kutokana na haya maneno ambayo alikuwa amesambaa huko mitandaoni kumuhusu Gigi kupanda bajaji. Unaona bwana? Na ngoja nikusomee kwanza baadhi ya comment hapa. Kuna watu wamecheka sana bwana, anacheka sana kama mazuri. Hii ni kutokana na ile video tu ilivyosambaa. Kwa mtu mwingine kuna mtu hapa amekuja alimtetea Gigi akasema kwamba hapo sasa kibaya ni kipi? Kibaya ni kipi sasa hapo? Acheni ufara nyinyi, bora yeye, wewe hata boda boda hujawahi miliki. Unaona bwana. So kuna watu wamemtetea Gigi kutokana na michongo ambayo inaendelea huko mitandaoni. Kuna watu ndo hivyo tena wamemsema vibaya Gigi. Bwana. So mambo yamekuwa ni tofauti tofauti, kumekuwa na mixed feelings, lakini yeye mwenyewe bwana ameamua kuja kuliweka wazi au kulinyoosha ili swala. Umeona? Na amezungumza kama alivyozungumza. Lakini pia vile vile kuna page nyingi sana zimeposti kuhusiana na replay, kuhusiana na majibu ya GIGY Money kufuatia mchakato huo wa yeye kupanda bajaji na watu kuanza kumletea ngori, kumletea ng'ong'o huko mitandaoni. Bwana, kuna page hapa wameandika kwamba majibu ya GIGY Money kwa waliomshangaa yeye kupanda bajaji. Umeona, Gigi amewajibu watu wote waliomshangaa kuonekana yeye akiwa anapanda bajaji. Hiyo ni page moja wameandika hivyo. Page nyingine hapa wamekuja wameandika kwamba mnazinguaga wenyewe, sema GIGY Money amewachamba bwana. Okay, kuna mwingine hapa, kuna page nyingine hapa amesema kwamba kiukweli nimeipenda sana hii, ishi kadri ya uwezo wako. Umeona bwana, hicho ndo kitu ambacho Gigi aliwasii watu au alihimiza au alilizungumzia hilo swala la yeye kupanda bajaji, akasema kwamba yeye anaishi kwa kadri ya uwezo wake. Sasa ukiachana na hilo bwana, ni kwamba huku katika comment section watu walichokuja kukisema baada ya Gigi kurudisha hiyo feedback kwa watu ambao walikuwa wanamuandama yeye kupanda bajaji. Okay, kuna mtu hapa amesema kwamba mimi nakupenda bure GIGY Money, unaishi maisha yako halisi kabisa, ufeki maisha hata kidogo, yani hadi raha. Umeona bwana, huyu anaitwa Jonas Ngwira ameandika hivyo. Kuna mtu hapa anaitwa Bakari Hija amesema kwamba hii ndo mtu inatakiwa awe. Okay, kwa ndio amesema kwamba kiukweli mimi nina kaka yangu hana mke, Gigi naomba kuoe. Huyu anaitwa Khan Sheima Khan ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine anasema kwamba kiukweli inapendeza sana, hakuna kufuatilia, hakuna kufuatiliana fuatiliana, kila mtu aishi maisha yake. Okay, page nyingine hapa pia watu wamekuja kuweka maoni yao. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba mbona haya bwana, hili neno siwezi kulisema. Okay, kwa mtu mwingine anasema kwamba kwani kupanda bajaji kuna ubaya gani? Wabongo bwana uwaga wana matatizo kweli kweli. Okay, page nyingine kuna mtu mwingine hapa amekuja amecomment hapa anasema kwamba kumbe Gigi ana mavazi yake ya Insta, na mavazi yake ya Insta anavaa mtaani, na mtaani anavaa hayo hayo. Au alikuwa ametoka klabu ndo akapanda hiyo bajaji. Huyo amezungumzia issue ya mavazi ya GIGY Money aliyokuwa ameyavaa pale wakati anapanda ile bajaji. Okay, mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba kwani kafanyeje huyu dada, mbona mnamsumbua na sasa hivi anaonekana na trend kweli kweli. Kwa mtu anasema mimi nadhani kuprint ndio iwe issue. Yaani mtu kapanda bajaji haiwezi ikawa story mtaani kiukweli. We are not serious guys. Okay, huyu amesema kwamba kuprint ndio iwe issue. Umeona? Yaani akisema kwamba kuprint ndio iwe issue, anamaanisha kwamba mtu kutembea kwa mguu labda hapo ndo mnaweza mkamsema kwamba yuko vibaya, lakini kama mtu amepanda bajaji haiwezi ikawa story kubwa sana kiasi hicho.
Kwa mtu mwingine anasema kwamba shida ni kwamba huyo shida sio GIGY Money kupanda bajaji. Huyu ni Martha Jordan ameandika hivyo kwamba shida sio GIGY Money kupanda bajaji, shida ni kwamba huyo Gigi alikuwa mbio mbio. Wadau wa mitandaoni wanakuambia kwamba sio kwamba shida ni kwamba GIGY Money alipanda bajaji, shida ni kwamba GIGY Money alipanda bajaji akiwa mbio mbio. Kuna mtu amesema kwamba kiukweli mimi nampenda sana huyu dada, ni kama dada wa taifa, anaga makuu kabisa. Umeona bwana, eh? Kuna mtu amesema nampenda sana Gigi, amekuwa ni mkweli. Amesema ukweli kabisa, labda kweli gari lake ni bovu au amekosa mafuta, ni kitu cha kawaida kabisa kwa binadamu, kuna kupata na kukosa. Kuna bidada mwingine hapa anaitwa Sarafina Noma Posha anasema kwamba bwana nakupenda sana Gigi, unaishi maisha yako jamani, hapo umetisha sana Mnyakyusa wangu. Umeona bwana, so hapa ndipo sehemu ambapo Gigi huaga anawakosha kweli kweli mashabiki zake kwamba kukiwa kuna yani anawakosha watu kutokana na kwamba yeye anaonyesha kwamba yeye pia ni binadamu. Umeona eh? Yaani kwamba yeye na umaarufu wake sio kwamba labda ndo muda wote labda ni mtu wa bata muda wote yuko vizuri kiuchumi na nini au kila kitu chake kiko perfect. Hapana, anaonyesha kabisa kwamba na yeye pia huaga sometimes anapitia changamoto za hapa na pale. Hicho ndo kitu ambacho nimeona hapa watu wametokea kukipenda sana kutoka kwa Gigi. Kuna mtu amesema hiki ndo ninachompendea Gigi, no faking zone. Kuna mtu amesema GIGY Money, usingejibu maana watu tulikuwa hata hatuna uhakika kama ni wewe. Uswahilini tu, Uswahili tu umekujaa, kila kitu unataka kuongea. Umeona bwana? Kwa mtu mwingine anasema kwamba hasa wewe, akipanda bajaji kuna ubaya gani? Kuna mtu amesema kwamba akipenda, okay, sijui ameongea nini. Okay, kuna mtu mwingine anasema kwamba alafu bajaji inapigwa kiki. Haya bwana. Kwa mtu mwingine anasema kwamba GIGY Money mnaongeaga sana, huyu dada hapendagi kuficha vitu, huwaga ni mkweli na muwazi. Nimependa hilo. Kuna mtu mwingine anasema kwamba okay, bajaji ni nini? Kwani kitu gani cha ajabu? Kuna mtu mwingine amekuja amesema kwamba hamna hela tu, sio kuanza o star kapanda bajaji sio ajabu, pesa hakuna. Yeah. So hizo ndo comment huko mitandaoni, na comment ziko nyingi kweli kweli, sio kawaida, lakini kwa jinsi nilivyoangalia hapa chapchapu kwa comment ambazo zimekuwa highlighted zaidi ni zile ambazo nyingi sana kiukweli ziko positive kuhusiana na kitu ambacho Gigi amekisema. Umeona? Kuhusiana na jinsi ambavyo Gigi amezungumza hii issue, hakutoa excuse wala nini, amekubali kwamba kweli amepanda bajaji na wala hajajisikia aibu wala nini, ameeleza tu kwamba yeye pia ni mtu wa kawaida, na ndio maana unamuona kabisa hata yeye mwenyewe pia ana kipilipili na nini, yani yeye ni mtu wa kawaida tu kama watu wengine. So sometimes anakosa hela mafuta au ni kwamba labda gari yake ni mbovu, kwa hiyo hakuna jinsi na sio lazima kwake yeye ku request Bolt au namna gani vipi. So anaweza tu akapanda bajaji kama kawaida na maisha yakaendelea. So hicho ndo kitu ambacho GIGY Money hicho ndo kitu ambacho GIGY Money amekizungumza huko mitandaoni baada ya kuonekana akiwa amepanda bajaji na watu kuibua mada ikawa ni kubwa na nzito kuhusiana na swala hilo, lakini ye mwenyewe amekuja kujibu hivyo. Nadhani sasa hivi kila mtu ametulia na mambo mengine yanaendelea. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako hapo chini katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.